Hizi maneno si ya mtu mwingine, ni wewe. Unajua hata mimi saa hii nimeanza kuchoka. Juu saa hii ningekuwa kasi.
Si mami mniachilie basi mimi niende na Suzie huko. Sasa
Hata kama tunakuashiria sio kwa kifua.
sijasema ati ni kwa kifua, mi ni venye
Ni pole pole. Unaona hii brother yako ni kama baba yako, umuheshimu. Kwanza hiyo kurusharusha tu mikono hii ati sababu uko na kucha zimekaa sa mirefu hivi. Huyu bado ni brother yako. Na akikwambia kitu unafaa kusikia, sio ati unamkasirikia. Kwa nini mnashindaga mkifunga geti sana? Kwa nini na ni mchana?
Mam, shika hako ka sauti.
Eh? Eh? Kwa nini saa yote geti inaachwa kama imefungwa?
Shika kako ka sauti.
Eh?
Haya, madhe. Karibu. Hata umepata na kunywa kachai hapa.
Na ni wega nina njaa.
Eh, ongera.
Lakini nasikia kukasirika sana.
Kwa nini madhe?
Eh? Mgeni anakuja hata Dennis huwezi karibisha hii mgeni yangu.
Sasa tena
anamgonga.
Eh?
amerudi, wewe umerudi hapa tena?
Na wacha nikwambie Dennis.
Mhm.
Leo sitaki mambo mingi. Nataka tu mgeni hata kama hatatoka na mage hapa, atoke kama amefurahi.
Mhm.
Juu sitaki mambo ya hererere, hapana. Tuende pole pole, tuongee pole pole. Eh.
Lakini madhe, mgeni wako simtrust. I don't trust her.
Kutrust.
Eh, I don't trust her.
Why?
Eh? Juu nikikuja madhe nikitoka kazi, nimepatana na King'ori.
Kwa nini? Eh.
Na nikaona kama King'ori pale kambi.
Eh.
Eh?
Eh.
Kukuja napata mgeni tena hapa.
Eh.
Na nasikia huyu mgeni wa huko Nairobi.
Eh.
Nashangaa.
Yaani kuona King'ori huko kwa town
Si King'ori alikuwa mtu wa huyu.
hata kama na umemuona ako na huko, umemuona wakiwa na huyu.
Mhm. Na nilikuwa nimesikia sarakazi wakiwa na huyu.
Maneno ya kusikia ndeto cia kuhutania na kuu si mzuri.
Aha.
Kitu ujionee na macho yako ndio uanze kuongea.
Eh,
Sawa, pole.
Hujaona Suzie na huyo King'ori, sawa? Ndio ate useme walikuwa pamoja. Umeleta maneno hapa, ninasikia Suzie tunakutana naye analia. Si hiyo ni aibu sana? Aibu sana.
Ah, pole pole mali.
Dennis.
Tiga kunegena, gĩũke ũikare thĩ twarie.
Suzie, kuja karibu.
Na ũkĩheo gacai.
Saa hii umekuwa mpole, sisi ulikuwa na nini hata
Karibu. Karibu Suzie. Na sitaki mambo ya makerere.
Pole mama.
Ndikwenda mbara gũkũ nĩ gwakwa na njuga mahali hapa ni mahali pa amani. Msilete maneno ya kunitoa nguo.
Yeye, ma'am. Karibu ma'am.
Msichana kama huyu anaonekana huku kwa barabara akienda akilia, ametoka huku kwetu Dennis. Hiyo maneno sitaki. Suzie karibu, ni mimi nimekukaribisha.
Karibu ingirai.
Karibu Suzie.
Ingirai.
Cameraman,
Karibu na usiogope. Dennis.
Ikara haha mami twarie.
Njũgũma ndũkĩige na kũu kaĩ ũgũkĩrũaga ndĩho ningĩ. Karibu Suzie. Karibu hapa.
Suzie karibu.
We nawe mangĩtake haha.
Otherwise, how are you mami?
Rĩu rĩ, mimi niko mzima lakini sijafurahia hiyo maneno hata kidogo.
Eh, oi guy. Hapana mami. Wacha nikwambie.
Kumeendaje Dennis?
Kama kijana wa hii boma singekubali. Ati sistangu atoke aende huyu Suzie na sijui ameenda wapi. Na hakika hukuwa.
Mam, sikuwa ninambeba.
So imekubali tu nimwambie aende kwanza.
Sikuwa hata Maggie anajua. Nilikuwa ninamwambia tunakugojea. Si ni uliniambia nikuje? Hata sikuwa najua umeniitia nini. Sijui. So mi sikuwa nimekuja ati nimbebe.
Bage. Hebu pe mami kale kakitu anaweza kunywa wakiwa na mgeni. Kuna kasoda nilikuwa nimekuja nayo.
Dennis, Dennis, unipee hiyo maneno yote vizuri. Juu kuna kitu siwezi taka boma yangu ikue na mambo ya vita. Watu huku nje waanze kujua hapa kuna maneno. Tuongee maneno yetu polepole, hata kama Mage haendi siku ya leo, huyu msichana asiende kama analia. Uniambie vile maneno ilianza. Ndio hata na shoka nasikia ulikuwa unachukua hata shoka.
Juu mami, nimepata huyu mgeni na nimekuwa nikisikia huyu mgeni ana time nikienda kazi nasikia alikuwa huko. Ila wakati mwingine uliniambia alikuwa hapa. Ukaniambia
Na sasa Dennis, umesikia?
nimesikia mama.
Hakuna kitu baya kama boma inasikika iko na maneno na vita. Ni vyema sana kwanza kusikiza mtu.
Sijui kama ulimsikiza vizuri ukamuelewa. Mimi ndio nilimuita hapa.
Hakunipatia hata nafasi.
Unaona?
Hakunipea mimi hata nafasi, mami.
Mimi ndio nilimuita. Ndio hii maneno tujue itafika wapi.
Hata mimi niongezee hapa, mimi ni kijana nyumbani.
Eh?
Sawa, unaona mama.
Magi, mwekee chakula hai.
Ndio mwili tu nginya ndaheaga gĩtĩo, nginya hena ageni arauga arenda gũthiĩ nao.
Unasikia Susi?
Si niweke kwanza chakula baadaye.
Magi. Eh? Muongeze kitu akule.
Shika uniongeze.
Ni brother yako muongeze, na mtu hakasirikagi hiyo hata mgeni akiwa unaonyesha makasiriko. Eh? Makasiriko sio mzuri, hasira ni hasara. Na makasiriko haijengagi boma. Si unataka kwenda kuoleka? Hivyo ndivyo utakuwa ukisafu wageni.
Yeye kwa nini amechapa Suzie?
Eh?
Hajichapo na mtu.
Ulikuwa unamchukulia hadi soka.
Wacha nisikie, wacha nisikie Suzie si yako hapa.
Susi hajichapo na mtu. Susi umechapwa? Hajichapo na mtu mama.
Yeye ako hapa, wacha ajiongelee.
Sasa ikaendaje?
Ni ile singekubali.
Mama, siwacha tupe Deno kama tutumie na wewe hapa.
Juu mama haukuniambia ati Susi anakuja.
Kidogo tu ndio, kwa sababu viewers wanatufuatilia.
Asichusi.
At least wasicomplain. Mage.
Producer.
Asante.
Mimi nimekasirika, mtu anagonga rafiki yangu. Yeye ananisaidiaga huko town.
Deno, unasikia? Ni vyema sana mtu unamuelewa kwanza, vita sio mzuri. Na sasa wewe si ndiye mayodi sana.
Nimesikia mama.
Sasa ukifanya hii maneno na wewe ndio mzee wa boma. Eh? Vita si mzuri. Sikisaga kila mtu anaingia kwa hii boma. Hata awe namna gani, unamuelewa kwanza ndio unachukua hatua. Na hatua si kuenda kupigana ama nini. Na ungenigoja, si nilikuwa tu kwa njia ninakuja.
Mam, simu yako ilikuwa mteja. Nimejaribu kukupigia nikueleze ile maneno nimepata hapa. Kwa hakika singekubali sister yangu atoke. Unajua hapa tuko Gishagi. Na hii Gishagi unajua venye kuko. Mtu akitoka umesikia ameenda Nairobi, hatujui Nairobi venye iko, tunasikia Nairobi tu ni kubwa. Ingekuwa ni shida. Najua nimepata huyu mgeni wetu akisisitiza lazima waende na Magi. Magi.
Angenijua kama na
Hapana, hiyo anawekelea mam. Mam, tafadhali.
Ninakushika Deno.
Singembeba cha nguvu.
Hapa Susi, ninaenda tu nikishika maneno.
Siwe ni ulinipigia.
Na juu nyinyi ni kama watoto wangu wote. Sitaegemea upande mmoja. Nitaongea ukweli. Unasikia ukionyesha ni lazima umbebe, naye huyu atasikia hasira.
Mam. Mam, sitaki kung'ang'ana sababu mimi ndio nimewapata kwenyu.
Unaona?
Tafadhali, lakini singembeba. Mama, hata naweza taka utaona video yenye tulikuwa tumepost. Tafadhali uone. Hata hajataka kunisikiza mami, hajataka kunisikiza. Sikuwa na ubaya mimi. Singebeba Magi kama hatujaongea na wewe. Sikuwa hata najua uliniitia nini. Si tulikuwa tu tunaongea tu na Magi tukichukua tu video hapa mam. Tukikugojea, singekubali. Oi, tafadhali, tafadhali mam.
Sasa unaona hapo, naona hapo Susi, siwezi sema Deno ni mbaya
Msinibebe hivyo, siwezi.
Magi, hebu niweke kofia hapo ndani.
ama wewe ni mbaya. Juu Dennis anaumwa sababu ni sister yake.
Mimi namuelewa, mimi namuelewa.
Ni huyu tu msichana tunagojea.
Namuelewa, mimi sina shida.
Na Susi, wacha tuongee ukweli. Wewe uko na mtoto, uliniambia uko na msichana. Hatuwezi ona huyu mtoto akiharibika tufurahie. Mahali tunaona iko shida ya maisha ya kesho ya hii msichana yetu. Na ndiye tunagojea hata atuletewe mali.
Mam, naweza haribu mtoto wenyu cha nguvu.
Na sasa mami niulize, pole, niulize. Niulize. Juu mnasema mahali. Sikingori alikuwa ametuletea kakitu na ukakula wewe. Na mahamu kanigawia kidogo. Sasa nauliza itakuwaje mnataka tena Mage aende tuletewe mahali na mtu mwingine? Na sisi ni Wakikuyu. Na mnajua tabia ya Kikuyu hatuwezi. So ni mtueleze saa hii. Na mama sikiza. Wewe ni mamagu. Naomba hivi. Juu nilikuwa nimeita King'ori. King'ori nimempigia simu. Juu nimemuona nikitoka kazi. Kama King'ori atakuja, kama ako na uhakika ataweka mtoto wetu vizuri, tulikuwa tumekula mahali yake. Ili kama Akuje oge kama hata mweka vizuri. Basi mtoto wetu aende na Suzie aende akatafuta pesa. Lakini mambo ya kuolewa saa hii, anaolewa na kuna mtoto mwingine, itakuwa si ni shida hiyo, na tena itakuwa aibu. Ati tena tuite watu hapa na tulikuwa tumekula ka kitu. Wewe hata mama fikiria hapo. Juu asikue Suzie ati anakupeka kitu na huniambii.
Mom, please. Mom, mom.
Juu venye ulimuita ni kaa alikupeka kitu.
Kwani Deno anabeba mimi ninaoa Mage ama? Tafadhali tu kwa heshima.
Dennis, kuna kitu haujaelewa.
Kwani ninaoa?
Saa hii Suzie hata wakienda na huyu msichana wetu Mage, haendi ati ni mambo ya ndoa, ni kikazi.
Kikazi.
We ndio hukuelewa. Anaenda
Na si nimesikia Mage akisema mambo ya kimzungu. Hii kimzungu.
Mage anasema mzungu ataolewa na mzungu.
Na sasa
Yeye anataka mzungu, sio ati ni mzungu ako na yeye.
hataki King'ori tena. Mama sasa utakuwa ukiongea kizungu.
Hamtaki.
Ching chang chang.
nitaongea hata moni moni kidogo ile I give some water.
Utawezana? Utawezana? I give some water, come go there. Au.
Lakini we hujaelewa vizuri.
Kama ni kula kimzungu mahali utafanya hivi.
Huyu Mage wetu, huyu msichana yenu, huyu sister yako ako na maneno mingi sana.
Ah, kama ya.
Nafikiria amekaa hapa mpaka amechanganyikiwa.
Hey.
Hajapata hata mzungu hajanionyesha, na mimi siwezi kula mali ya mtu mwingine.
Hey. Hebu hata niita Mage.
Ndingĩrĩa indo cingĩ ciene, ndingĩtĩkĩra.
Mage, hebu kuja.
Ndingĩtĩkĩra. Ni vile amekaa hapa, ameboeka, ameanza kufikiria mambo ingine.
Hey. By the way, Mage niulize. Hebu kuja hapa, kuja ukae hapa. Karibia mama hapa. Hebu niambie. Hebu kuja hata utumia kitu kangu. Hebu niambie.
Mage, kaa chini, kaa chini tu tafadhali hata kama ni hapo.
Mambo ananiambia. Mambo ananiambia. Leta nisikie hivi. Mama kuna venye ananiambia ati unafikiria kutafuta kimzungu.
Eh.
Eh? Kimzungu.
Eh, mimi nitaolewa na mzungu.
Nilikuwa nikiongea come here go there.
Ya,
Ai, hiyo ni lazima sasa tujue ni
Dennis,
Kwani wewe ndio utanichagulia mwenye nitaolewa naye?
aje. Hapana, lakini sasa ujue King'ori alikuwa ametupeka kitu.
We Dennis, ngojeni kidogo niongee.
Nitasukua.
Unajua sasa hapa Suzie ako tu bado amekasirika. Juu tumekutana na yeye na huku analia. Na sasa hatujasuluhisha kenye mumemfanyia. Kwanza nijue kenye mmemfanyia ndio tuingie sasa huyu atuambie hiyo mdhugu ni ya wapi. Dennis, ndio huyu akuwe na furaha. Ndio sasa tuendelee na maneno yetu ile nilimuitia ama aje Suzie, ndio moyo wake hata usikie furaha.
Sawa, nimekusikia mama. Sasa chenye kimefanyika kama saa ile haukuwa.
Tuanze hapo.
Ni mimi nimefukuza Suzie. Juu usingekubali sister yangu aende. Na wewe hauko umeniambia ati kuna mtu amekuja. Hata ni Mungu tu nimetoka kazi. Mimi napata mgeni. Sasa ningekuja jioni tena nakuja naitana Mage. Na napata hakuna mtu ananiambia. Sasa mimi ikabidi niambie Suzie toka enda. Na juu nilikuwa najua atakataa. Ikabidi juu ya hasira. Singekubali. Huyu ni sister yangu peke yangu.
Niguo.
Pekee. Na sina sister mwingine.
Ni kweli.
Singekubali. So imelazimika. Eh? Nimwambie kanyaga kubwa kubwa. Hiyo ingekuwa lazima. Na Suzie kama tumekosea pole. Juu mam King'ori unajua hajazoea kukaa huku. Unajua hii ni Gishagi. King'ori tunasikia walikuwa na Mage Nairobi. Na nikitokea kazi saa hii asubuhi, mimi naona King'ori. Nikajiuliza King'ori nini anafanya huku? Tena napata mtu wa Nairobi huku. Si hata ungeona hapo kuna kakitu.
Hapo ninakuelewa. Hapo nindanyita ũhoro ũcio.
Ni hau ũngĩakĩona hena kaũndũ.
Na ile kitu nitasema sasa. Sasa Suzie, unaona makasiriko imetoka wapi? Imetoka pale ameona King'ori. Akafikiria mko na mipango na yeye. Suzie, unaona? Wewe kwa moyo wako mko na King'ori ama umekuja kivyako? Unajua hata mimi ningetaka tu kujua hapo. Juu hii mtoto yetu hatuwezi kubali aende tu hivyo. Na wewe siwezi taka mgeni akiingia hapa unaanza tena kuwafuruga. Hapa mmenielewa?
Yaani nimekuelewa.
Juu mimi nataka amani ya kila mtu. Suzie, hapa umenielewa? Juu ninataka tuongee hii maneno. Tuongee vizuri.
Ongea kwanza na kijana yako, roho kwanza itulie.
Hmm?
Ongea kwanza na kijana yako, roho yangu itulie kwanza.
Sasa umesikia Dennis, ni mtu harukiagi maneno, unaona? Mtu anakaanga kwanza, unatulia, unasikiza vizuri, ndio usichukue sheria mkononi. Unajua kama angekuwa tu mtu mbaya, hata anaweza kukuitia polisi. Eh? Na akisema mimi ndio nilimuita, tutaonekana kama tumemfagia apigwe na makora.
Unajua sawa mami, hauko umeniambia. Mimi haukunipigia kasimu ati uniambia kuna mgeni na anatarajiwa. Juu mimi hakika nilikuwa kazi. Eh? Tena na yeye unajua usistagu tena. Hataki wakati mwingine kunisikiza. Mimi nakuja napata kuna mgeni, namuuliza nani? Ati unajua huyu ni rafiki yangu. Wa wapi? Wa Nairobi. Yule mama alikuwa anakuambia mambo yake. Na hauko umeniambia nakuja. Singekubali.
Magi, unasikiza hizi maneno? Hizi maneno si ya mtu mwingine, ni wewe. Unajua hata mimi saa hii nimeanza kuchoka. Juu saa hii ningekuwa kasi.
Sima mimi niachilie basi, mimi niende na Suzie huko. Sasa
Hata kama tunakuashiria sio kwa kifua.
Sijasema ati ni kwa kifua.
Ni pole pole.
Mimi ni venye
Unaona hii brother yako ni kama baba yako, umuheshimu. Kwanza hiyo kurusharusha tu mikono hii ati sababu uko na kucha zimekaa sa mirefu hivi. Huyu bado ni brother yako. Na akikwambia kitu na unafaa kusikia, sio ati unamkasirikia. Makasiriko hiyo ni ya bure. Hawezi taka uende huko tena ulete mashida shida hapa. Na unaona nina
Mimi ni venye amefuruga Suzie, mimi unajua si
wewe ndio umefanya hiyo maneno, ni wewe umefanya ifanyike.
Na si Suzie ananisaidia.
Dennis, ule mgeni alikuja na mgeni hana ubaya. Kulingana na vile tuliongea na yeye na vile tuliachana, hatukuachana na mambo mabaya. Anaona hii kazi ya huyu wa kuuza meloni hapa, kusugusa tumatunda na ndoo, si kazi mzuri.
Unajua mam, hii kazi nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafikiria vile tunaweza weka kazi kwa ajili yake. Juu jua alikuwa na mtoto. Lakini kwa at the same time King'ori hajai kuja hapa. Na jana King'ori akanipigia simu. Hata saa hii nimepigia King'ori nikamwambia akuje nyumbani juu kuna mgeni alikuwa amekujia Mage. Na sasa juu King'ori najua na expect King'ori atakuja leo. Eh? Akuja aseme kama hakika ameona atakaa na mtoto wetu, atuambie. Kama hawatawezana na madhe hapa, naomba tu nisikize.
Na kwani wewe utanilazimisha kukaa na yeye?
Nani?
Wewe.
King'ori.
Hii.